Miminwa na wakati wangu wa kufariki kwangu na umefika. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Familia kuja hapa tafadhali.
Tukaweze.
Cheze Mungu kwa maisha ambayo ametupatia kuishi na Wafula kwa safari yake ya mwisho. Yule mwenye ako na neti tafadhali. Mwenye ako na neti tafadhali, tafadhali. Mwenye ako na neti waeke. Kila mtu mwenye amefika kwa hii boma tunasema ni shukurani. Sio rahisi. Kuloma kulwela kukazi kamani. Shukurani ni kwa dhati kwa basenya sana. Kulonde kwa bachuwe, kulonde kwa bakhubefwe bajaluo. Kuloma kuli asante sana. Mahali penye metoka ingine Mungu atairudisha. Shukurani tena kwa wale wenye wanaishi Nairobi. Msitu kufanyia pamoja mnapofika Nairobi tafadhali. Wale wenye mfanyii pamoja muambie umuhimu wa kuwa pamoja.
Bamile chimbeka mbalimbali, bachowe, basenya, basale ba Peter, namukhesya ndi mulembe mwesi, mulembe mwesi khubola. Peter ino abechanga omwichukhulu wase, mala omwichukhulu wase omulayi. Peter khutibisye munyafasi ikhali indayi ta, eli ya husuni, khubela mungo muno nobele nokhukanakane mbo enalekesya lukoba lwelima mala lwabonekhana. Nono elima korwa khucha khwanjila wayena ta, kesikhile. Ne omuchowe oli ano olanga Peter kuka, bachowe niye oli olanga kuka Peter, sutawo kumukhono, niye Peter alanga kuka, amubone. Efwefwe mubuchowe muno khwabele nende kamasika kamakali, mala efamily ya musakhulu Elima aikombele khumubola mbo baramilewo, khutile efamily ya Peter oramile inyuma, babana bewe khubalinde fwesi, khukhabeye mbo kane khuyete efamily ya Peter mungila chosi ta bakhulekho khubeya. Manye khwolanga mumasikani khubeya mbo efwefwe khucha khulinda efamily ya Peter mungila endayi, babana baramile kane khubalinde. Lakini ese hakikisha mbo mujane nende efamily yelima mwikhale ne kumulembe, khutilane mala lukoba luno lukalukhe munyafasi niye lubelemo khubela.
Mama hapa mwenye amelala ni mjomba yangu. Kwa hakika nimehuzunika. Kuna maneno ambayo sikuwa nimemaliza kusema sana na mjomba.
Sijui hilo pengo litazibika namna gani. Kwa hivyo mimi kwa roho yangu sitapata mjomba mwingine kama yeye. Niko na uchungu na sina mengi la kuongea. Kwa hivyo hapa tulivyo, tafadhali tushikilie hili boma la Elima, sisi tukiwa moja wao. Walio juu pia watushikilie mkono, watuelekeze njia ambayo inafaa. Waliopotea pia watushikilie. Naomba tu hivyo. Nikisimama hapa nasema hivi, vile tulikuwa.
Labda Mungu alipanga hivyo. Hapa hivi kwa nyanya Teresia tulizika mjomba Wanjala, mjomba ambaye tulikuwa naye katika hicho kizazi cha Kuka Elima, amekuwa ni huyu Peter. Na tena labda Mungu anavuna walio wazuri, ametuondokea. Nataka nisii na kwa neema yake Mwenyezi Mungu ya kwamba mjomba ametuachia hapa vijana wawili. Ndugu, kwa wakati huu mjipe moyo ya kwamba katika boma la Elima, sisi tukitoka Bunyala kule, nyinyi ndio muko hapa kama Peter. Japo muko wadogo, lakini Mwenyezi Mungu ako na mipango yake katika ili boma. Mjipe moyo ya kwamba baba amemwacha, lakini sisi wewana bado tuko katika ili boma. Na natumai ya kwamba Lwikho seli ngubo tawe, setabukhanga tawe. Peter bado atabaki ya kwamba ni mjomba. Najua hata ndugu zangu wengine wenye wamesimama labda ni age mate, lakini natumai ilibaki ya kwamba hocha Mungu mno, natumai na nena kwa uchungu, kwa sababu pia sisi kama abewana hatufurahi kila wakati tukikuja tunazika. Yule mwenye anasonga tunakuja tunazika. Tulikuwa tumefurahi kwamba mjomba ametokeza, boma ndio hilo limesimama, ndio yeye ametuacha. Mama, nataka kuambia ya kwamba hata mama ambao sisi wametuzaa wametupitia changamoto katika hili boma, lakini bado wamesimama. Sibiru kako babola musibali bana beli matao.
Wakati mwingine tukija kwa sherehe kama hii, wengi sana ni rahisi kusema ati ni kawaida. Sio kawaida. Kanyaga katika hiyo nafasi siku moja ndio utajua sio kawaida. Mama, pole, jipe nguvu. Aliyekuumba na akakupa familia kwamba utakuwa mama yetu alikuwa na sababu. My cousins, jipe nguvu, mupe nafasi katika maisha yenu, na kila wakati elekeza maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu. Kila mara Mungu huwa anapofunga mlango mmoja anafungua ingine, na sina shaka Mungu aliyewaumba atawapatia nafasi ingine ya kunawiri baada ya hili janga ambalo limetendeka siku ya leo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa George na Mtaala Sifuna. Zeni Sisi Makulu wa mjomba uko niloyoyo. Ese ndabona mwaka makali tawe. Abana ba mai bama kwa manano. Nenya kubasaba likhuwa lyala lyongene. Khocha nende mayi bali bakhulekhele bana babili. Bana bano bali iskuli. Abana ba mayi bama khulomaloma babo niye bali benyukha. Inyokhakho niye muli. Inyokha Eleni amuka. Karo ako wapi? Anye amuka. Ese nisie khesaba efwefwe bewana ba khocha okonoyoyo kakhulekhele mayi. Fwesi khuna abana khusomia. Ese nafile silaro sya mayi sikho chalekhele mayi yo sana. Ebwene wa umati ino animikha abana ba mayi bano. After this khwenyekhana fwesi khumite khwene mukhakutana khefwe khwenya khuyeta mayi ata khumwana mulala. Khukhalekhela mayi busiro buno bwo yengene tawe. Efwe senga khwimila khuri khunyala. Khwenya khwenyekhana khwekesye busime bwa khocha khuyetekho mayi khufisi ya bana nakhunyala. Eli abana amalile yekhala asi. Elio nemelela ngese mukhulu paka lazima khulayeta mayi. Bila mayi bila mundu khukhusukuma tawe khulakhola through me. Esende sima bakeni befwe ba Nairobi. Hakika baplay role imbofu sana. Khuwola khocha wefu mungo muno. Ndio maana ndi asante sana. Nende aba bachoe abene bakhocha Cooperative ni babe nayo mungo muno tumana ndi asante. Ese niso wapira ground mungo muno. Ni mengi nimeisikia, hukumu nimepata, lakini mahali penye tumefikia, tuko tunasindikiza mjomba vizuri. Nikamalizia ndindi lwibulo lwa kuka yalima kona ngazi mali reba nani ai kama karie hocha kama mungo muno kuka kebula hocha makukhu mutiti nakebula sari mulala yengene alundu were kambukula kakholekha nono kangali ana masika abere fwefwe chimoni nekamani kosi khwarasakho khocha okonela oyoyo mbelele sana khocha ne mayi bechanga Nairobi, lakini kholanga nenabo hand in hand mungo muno nende mayi yesu bechanga mungo muno khwakanga bulayi sana. Nono hata khuba yani khubosi niso tibisye sana ndibisye sana khubelakho khocha ne mayi bosi abo mungo muno nga mwemile muri nabele mpara nandi mparanga nandi kangali mungo mwelima mosi mukha mukhembekho mufwanekho ata mukhirakho nga mufwana muri ndoma nandi khocha watemile nende alala.
Ilinichukua muda mrefu sana kupigia Evelyn simu kumweleza kule kumefanyika, lakini nikamwambia baadaye Peter ameanguka, lakini ni kama ameumia. Sikuweza kumwambia kabisa direct, lakini baadaye sasa, baada ya kutoka KU nikamwambia okay, Peter amepumzika, ambao alishtuka sana pia. Ilikuwa karibu saa 8 saa 9 usiku. Kwa hivyo mimi sina mengi, nasema Evelyn, maisha ni kama kukimbia kwa uwanja. Unakimbia, una hand over kijiti kwa mwenzako, anaendelea na safari mpaka wafike mwisho. Kwa hivyo Peter amekimbia, hapo ndio mwisho. Eva, umehandiwa over kwako kijiti, toka mbio. Hawa vijana Mike na Brave, kweli mango zake ni wengi zaidi. Tukikuja hapa hivi tuko wengi, kama Mr. Ruka anajua kwetu boma la Oluoch tuko wengi sana. Kwa hivyo hao watoto wakiingia kwa boma la Oluoch, mtu yoyote atampokea kama mtoto wetu. Mimi sitasema mengi, yangu namalizia kwa kusema Peter, pumzika kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Ngao wamesema mtu mmoja, lakini kweli nimewashwa, naomba msamaha. Maneno mawili tu. Kwa hakika mimi ningesema hivi, msichana wetu kama mtoto wetu mkubwa, tunakujivunia. Yote mengi wameongea, nafikiria kusikia umesikia. Wacha mazuri ikujenge, na haya mengine wacha ipite. Kwa hakika watoto wa marehemu mmewajua mama yenu. Tafadhali jua kwamba stress ya mtoto inaua mama ama mzazi, na stress ya mama iui mtoto. Tafadhali, mama yenu amevaa viatu viwili, namuomba tu mjue Mungu na mheshimu mama, mheshimu wazee wenye wamebaki kama baba yenu, na Mungu atambariki. Eva, ndamalizia hivi. Kwa hakika tangu utoto wako umekuwa na heshima, na yote ameongea ni heshima tu. Wacha hii heshima ibaki kwako, Na utasamia Mungu tu. Sai umebaki na Mungu ndio Bwana wako. Mungu ndio tegemeo lako. Kwa hakika Mungu hatakuacha. Na yote wacha Mungu akushughulikie maisha yako. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Maximila Oluoch, Eva ni sister yangu. Kwa wasichana ni mimi namfuata kwa mgongo. Kwa hakika nimepoteza rafiki, nimepoteza mzazi na nimepoteza shemeji. Baba Mike alikuwa ananipenda sana. Hata nikiwa mahali naishi huko Kahawa, hawezi maliza hata siku mbili kama hajanipigia simu. Na la kushangaza, angenyima sister yangu hata pesa, lakini mimi ananipigia simu ananiuliza, Maxi, uko salama? Uko na fare? Ebu kuja nikununulie nyama, kuja nimekununulia soda. Kwa hakika nitaenda, nitashughulikia shemeji yangu. Saa zingine anasema tayarisha chakula tukale. Nilikuwa natayarisha, anasema kwa hakika. Cha kushangaza hadi ya M-Pesa pin shemeji yangu alikuwa ananiambia, Maxi, enda utoe pesa ununue nyama ulete unipikie. Chukua hii simu, enda utoe pesa uchukue fare. Na saa zingine hata tukiwa na Eva, tulikuwa tunamuita mzae.
All I can say, Uncle, go well.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Oh, mi ni kazini ya Peter na tumempoteza. Tunaomba tu Mungu akaweze kumweka mahali pema peponi. Tutakapoitwa hata sisi wote ni wasafiri, kila mtu anasafiri, ni vile hatujui siku wala wakati. Tunafaa kujiweka tayari. Tunasema pole sana kwa Mulamwah na watoto wake. Mungu awape nguvu, awape amani ndani ya roho yenu. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Haya, salamu za Bwana Peter, salamu zake. Haya, mimi kwa majina naitwa Pimas Mlongo Mnialo. Peter mwenye ameaga ni kazini yangu, tena ni kama ndugu yangu. Alafu mimi naombea familia wakina Mulamwah, watoto wake, Mungu awape faraja kwa hii wakati wa mgumu. Alafu Peter ni mtu mwenye tumelelewa na yeye, tumekaa na yeye Nairobi, na Peter hakukuwa na maneno. Ni mtu mwenye alikuwa tu kucheka tu. Kuja tufanye hivi na hivi, mkimaliza ni furaha tu. Sasa mimi naomba tu safari ya Peter ikuwe mzuri, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kazungu. Peter ni mjomba wangu, cousin. Mungu amweka mbele peponi.
Bwana Yesu asifiwe. Na msifu Yesu Kristu milele na milele. Hakika ninawasalamia nyote salamu za Peter. Ninaposimama mahali hapa hivi, mimi ni yule anaitwa Christine Mayende. Mimi ni msichana wa tatu nikiwa nyuma ya mama wa Peter. Kwa hivyo dada huyu mama wa Peter ndiye alikuwa msichana wetu mkubwa. Hakika vile aliwacha hao watoto, wamekuwa watoto wa heshima. Hakika tumepoteza. Tulimpenda Peter kwa kuwa hana maneno mengi, si rahisi achokoze mtu. Kama ninadanganya, wale wamekaa na yeye nafikiri wamejua vile alivyo. Ni mtoto alipenda kukula na watu, Lakini nafikiri ana marafiki wengi, kwa kuwa mtu mwenye anafanyako hiyo kitu inaitwa pombe kukunywa huwa na marafiki wanapendana, kwa kuwa wanakunywa hata kwa kikombe moja ama gilasi moja, si wachoyo kama sisi watu wa chai. Bwana apewe sifa. Naamini tu Mungu amekuwa na kusudi kumpumzisha huyu mtoto, kwa kuwa amekuwa ni wa faida kwetu, lakini ameona yeye amempenda zaidi. Nasema tu pole kwa msichana wangu, pole kwa familia yake, hata ukoo wake pia umepoteza vile Wasenya wamepoteza. Huyu mtoto alilelewa kwa mikono ya Wasenya, na hakika huyu mtoto alikuwa mtoto wa hekima. Naomba tu Mungu amrehemu na amsamehe, kwa kuwa binadamu lazima tujigonge, tupitie kwa haya na yale yasiyompendeza Mungu. Kwa hivyo naomba tu Mungu amsamehe na ampokee mahali pema, apumzike. Tukijaliwa nasi kutenda mema, tuweze kukutana na yeye siku ya mwisho. Nasema sitamchosha na mengi, naomba tu na mbarikiwe na hayo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Ese ewange ngalusia Nyasaye orio khulwa balia bosi bakhalekha milimo kyabwe nibecha khukoba omwana uno. Mukalusia mbu murio muno sana. Ese nemere emberi wenywe, nangwa Regina Nangila. Mwana uno nesi wamulera. Nalikho mukhongo ndio lakini nesi wamulera. Ne inyanga yaye niyulile, Nyasaye kabola mbu amwende khurula musialo muno, khuma khosi khwakhakhola ta nekesa lilie. Khukalusia sa mbu orio. Mukosi, mukhana wange naye wakhatong'a ano na abana, musiko kuli bulubeka olaba nga samwana kandi olaba nga ng'ina mwana. Newe kakhufwinyira sana, abakhusia Wafula baliwo. Olefwinya mana wachaka sa khulila ta, abakhusia Wafula baliwo. Kata efwe bang'ina mwana nikhulimo. Ako kong'one kemulekhera. Asante.
Mungu ni mwema kila wakati. Asante. Ese bakalusia orio munekhongo balia bosi balekhele milimo kyabwe kyosi khwicha khulila musiani wefwe Peter Wafula. Esaba mbu muchirire sa nende omwoyo okwe ndyo. Ese mumera banange Evelyn Nangila Okwisya ni khulondokhana nende Peter uno. Ese ndali mukilasi ya form 3. Peter nakholanga ekasi Nairobi, niyambolera ndiyo ndali mutiti waye lakini ananganga sa mayi. Mayi nenya wiche omenyekho Nairobi, omanye Nairobi. Kweli bapanga lukendo mana nenja Nairobi nendi form 3. Mwana uno ndecha namenya naye mpaka narula niyasebula nde sanduku niyakhora shopping. Wafula niye wakira nemanya Nairobi, nemanya lwamberi nikhucha Nairobi. Mukalusia mbu Nyasaye kayabirire musialo sino, Nyasaye amubere embabasi. Nga amulangire musialo sino, amwikhasye mulukendo mumukhono musacha ili fwesi nyanga yefwe yosi niula nokhuchayo. Nesaba sa omukhana wange mbu nika buli mundu, ingira niya buli mundu. Wikase otong'ere mutala muno ngomusacha. Wikase wiweresye omwoyo okhusia abana bakhulekhele abo. Nembawo bamama bao bakhakhubolera eshida yosi yosi niliwo, wirukhile embeka chosi Wafula yakhulira nende bang'ina mwana bosi bao basiliwo.
Mukerekanile bakhukerekera nibakhukerekera nochirira nobulamu. Ese sendi namangi ta, sebachong'ya ta, nakosa nikhwikulile musiani wefwe Peter Wafula akende khulukendo lwaye nga Nyasaye yamuwulusie. Murio sa muno khundekeresya na mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi kwa majina naitwa Marceline Mudenyo Munialo. Mama yangu anafuata mama ya Wafula. Na Wafula tumekuwa na yeye pamoja, vile mnasikia tumelelewa kwa ujomba. Na kila wakati mambo yakikushinda unakimbilia kwa ujomba. Mulamwah, mimi ile nakuachia tu uwe na roho mzuri jinsi ulivyo, kulea hawa watoto wa Peter, na hao watoto wa Peter wasimamishe hili boma. Peter hajakufa bila mtoto, ameacha familia nyuma. Na tunataka kushukuru Mungu wa amani, Mungu wa upendo aendelee kukushika mkono na kukuongoza kwa kila jambo na kukuonyesha njia.
Bakristo khwama chimbeka mbalimbali balekhelele ekasi yabwe mala becha khukhunjeta khulilo umwana wange yuno. Tumusifu Yesu Kristo daima na milele. Sifa za Mama Bikira Maria. Balebe natibisye ali umwana wase, elundi ali wandayase, elundi ali papa bayese semanya khola ndyena tawe. Nise wamenya mungo muno nende omwana yuno baye nemusima munjete okhusabila sala chenywe chimbeka ni chimbeka, sendikho ngekhola ta.
Asifiwe tena. Hamjamoni? Asante. Peter, mimi ni kazini yangu, kwangu ni kazini yangu, mtoto wa Senje. Peter ni mimi nilimrokota mahali alikuwa ameanguka. Tunakaa naye Githurai, alianguka kitu kama saa 12, lakini liliitwa saa 3:30. So last ni mimi niliona Peter akienda zake. Ni mimi nilishughulika, na sikushughulika peke yangu, kuna Tobias. Tobias huko, because mnaweza huko. Oh, ndio huyo ni wa mama wa mama, ndio tulishughulika na yeye. Mkwasi Geoffrey huko, Mkwasi Geoffrey ako wapi? Sawa. Gerard, sorry. Gerard. Gerard. Unajua Gerard na Geoffrey wanani confuse kila wakati. So ni Gerard amuka. Ndio huyo. So tulishughulika sisi watatu. Hata huyo Geoffrey pia alikuwa. Tulikuwa hivyo wanne. So kwa ufupi tu sitaenda kwa yote kwa sababu najua ibada inataka kuanza. Tukishughulika hivyo, sasa nini tena? Anyway, tuling'ang'ana mpaka vile tumefikisha Peter. Napigia watu wa Nairobi asante sana. Hiyo kamati ya friends, tulikuwa na friends kwanza, ndio sasa relatives wa Senya ndio wakakuja baadaye.
Lakini Wasenya nawapigia asante sana because kwa muda kidogo tulishughulika. I think mnaweza ona matokeo. Abasenya bosi muamuke, at least watu wacha watu wamuone. Basenyas mwinyoke tafadhali, mwinyoke mwezi, wacha bamasika bamuone. Ni sawa, asanteni. Huyu Peter chenye nilikuwa nataka kumwelezea na nikasahau kidogo, wakimalizana na bakoki yao wakisoma masomo, alikuja Nairobi, mimi ndio nilitake over Peter. Shule yake hiyo Thika Technical ni mimi nilimtafutia na tukamfanyia shopping na mzee na Kafwa marehemu last born wa kukaa wetu na kuhurita. Tukafanya shopping, tukampeleka wapi? Tukampeleka Thika Technical School. Kuishi, tumeishi na Peter throughout Githurai Estate. So tumeshirikiana sana. Alikuwa ananiita tu mjomba, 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 wewe ndio baba, wewe ndio mama. Nikifariki mjomba, najua hamutanitupa. Na indeed mwishowe amekufia kwa mikono zangu. Mungu amlase mahali pema peponi.
Abe ikanisa, abekho, abetsa, abetsele khuboya omukoye, kalusia mbu orio. Murio muno khulekha emilimo chenyu chosi, nomwitsa okhukoba Peter wanje oyu. Nyasaye amweresie tsikhabi. Peter wanje oyu yanzunile po. Wali nende omwana December, ndikhalanga khushiro, ndola omwana yetsa asangalile, ali mayi mayi, bandu besundukha. Ndira mamondo mumufuko, yamba nywa ichai, nywa ichai. Mama ndenya khukalukha lano, okhukalukha ingo. Ekholera alala nende abandu banje. Nase nimbola nobulayi, noba nokalukha kabe kario. Khandi shise shititi omwana akalusheyo, nembulira mbu omwana afwile. Ndanyakhana, abandu ba Nyasaye ndanyakhana. Ndirenga nishirwa, nindirira Nyasaye boya mukoye munda. Ndatonga sienyene, uno yabile nowi. Wafula nditsa khutekha, bali abana batiti. Mana omwana nokhubasa nende abana, nwitsango shomanyakho mbu bana bano nibamukoko tawe. Khwabarasa alala, balira mushikaye shilala, banywera mushikombe shilala, basoma. Buli fwe abana befu sibasoma na abana bomukoko balasoma ta. Noyebwa omwana somia, nong'ang'ana sa paka osomie. Bahati mbaya, nomba Nyasaye yenya kabe kario, khuma khukosoa Nyasaye ta. Na buli mundu ali nende lifwa lilye. Onyala khuba mundolo notsia, onyala khuba olia notsia, khunjira notsia. Kosi khuleshere Nyasaye bandu ba Nyasaye, kata nokhubere khuberere mu Nyasaye. Nyasaye amweresie shulukho, khumusabire munzia inziayo, Nyasaye amuleshere wayononera. Naba yononerakho abandu mweria muno, esabe shileshero kwa niaba yake, sikila sanyala khwisabira ta. Murio muno, murio muno abetsere okhwikhula, murio muno bamufyalanyene khukasi yabakhola khurula Nairobi, murio muno khuchinga washenywe.
Mimi nitasema tu pole kwa mama na watoto ambao wamewachwa, yote ni ya Mungu. Wacha Mungu mwenyewe afanye kazi yake. Mnapoangalia vile dunia imekaa, this is now the record ambapo iko sasa. Mungu awabariki.
Basi
Esye nindi ano shindiwo sa luno nio lwanje lwa kwanza mubutsoye ndinjira olwikho lwanje mubutsoye 1968 nokhola nonyola mbwende isenjuary, lakini shindalomalomakho abundu wosi wosi tawe. Ne eyamabere niye yiwuna khutsya kwesi embusinja aundi ndibotsa sana wandateshe eno khani yakwa mumatsi nabakhokhosa abundu mbo Francis omulama asinjira aundi naba khumasaka ngorwa ngoyo. Khandi naye aliwo wandanyolerakho omundu mwene shunyala khwibaka tawe, alangwa mbo Berta Nasiminyu mungo wa Lukoroto na Bikhuli awo bakoki yanje Richard yali bwene sinjira ngoyo. Khandi yaliwo wundi wa mutitu walera tsiniani tsino nomba orwana rwanje runo owalangonga mbo Fleria khaba khadekhe bunyala khachesiya kharino ta sinjira wapi Fleria ndio huyo. Basi sina maneno mengi, mimi ni Mkatoliki. Katoliki hakuna mpaka na kifo yumo khwibatsa omundu watano bane mikhukunyu nemisisiro neminyanyiro otakwenda. Mimi sitaki mutu kusema hapa omutso khurula ndulano esye shirukhwechesaniakho nayo lwala ndalenya ndabulirakho shirima eshama ubaguzi esye ndinjiranga kila kona, na sisi tutaendelea kuwa hivyo. Esye yabira abandu Wafula lano lero nobisherekho sa khwisye luronyanga sa mubimbichiti Wafula nomundu musatsa esye khupa tsimbungu imberi wa father, imberi wa mukatikisita wanje omukatikisita nende Katoliki uliano ounyala okhubukha abushe esyendira mukhwasi yanje mululiro lweshikatoliki mana mwesi abamanyire mubole Yosefu khusangala khubulafu bwo musatsa wa Maria linda abana bolinda omunyala findu vyosi yekhola mwana wo ewe mrecherefu linda abana bolinda Nasaye wamulinda niye bulo mwana walinda mukhulundu linda abana bolinda.
Ndiye anafuata mimi kwa mgongo. Mtoto wa tatu Mungu alimchukua. Saa hii tumebaki tu watoto wawili, mimi na Dani. Naomba mtuombee. Alafu nataka kuambia Nilo Evelyn, tulikuwa tunatembea na Peter kila mahali, akienda kwenu kwa raha na kwa huzuni. Pia nataka hiyo iendelee, hiyo upendo iendelee. Usiseme ati Peter amekufa sasa huwezi kunijulisha jambo lolote kutoka Mirere. Peter amekuachia mimi na Dani. Na watoto wa Peter, mjue anti wenyu ako Jinja, muendelee kuwa na upendo wenye tumekuanga nao na Peter. Pia nataka kusema hivi, Mulamwah ukiwa na shida usiogope kuniambia. Hata watoto wa Peter mkikuja huku Muhuma, mjue anti wenyu ako Jinja, mtutembelee Jinja.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza ningependa kuomba msamaha, tumekuja kama tumechelewa kidogo, lakini tumefika. Jambo la kwanza ni kwamba tumekuja na wanafunzi wachache ambao wanasoma darasa moja na Brevian kukuja kuleta rambirambi zetu na kusema pole. Majina yangu naitwa Shemu Wangila. Mimi ndiye mlezi ama class teacher wa Brevian, na kwa niaba ya shule Kwa niaba ya principal wetu amesema ametutuma hapa ya kwamba hajaweza kufika hapa, lakini sisi tukuje tuwakilishe shule kwa sababu Brevian ni mmoja wetu. Wakati tulisikia habari ya kwamba mzazi wetu mmoja ametuacha, tulihuzunika sana kwa sababu tulikuwa tunashirikiana vizuri na hii jamii na kijana yetu Brevian. Kwa hivyo.
Mulembe. Mulembe lundi. Ndachamo bwimbi sana nenya mbukule bise bititi sana. Ese nemile ano khubela mayi Evelyn oli mulosi wa Peter khuli naye mumukanda kwa West Media hasi wa West FM. Kwa hivyo nge sewe sisala okumukanda kwa Mukhuma Bidii nende bikundi bikali, lakini khubela bise bili bititi nawapatia heshima viongozi wa kanisa. Kwa hivyo hatutachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo mimi ni James Wabwile Kapima kama mwenyekiti wa chama cha Mukhuma Bidii, na tuko na viongozi kwenda juu. Kwa hivyo vikundi ambavyo vimekuja kwa ajili ya kulia kikundi chetu, waamuke tu huko penye wako, wawepi mkono wako. Amuka. Asante, Mungu awabariki. Kwa hivyo hao wenye wako mbele barora makosa lisina ni bekhalasi. Asante, wela mwechikhabi.
Wana masika babale masilisa lyongene kina khabelelemo lakini masharti kakhayile. Ese Protas Wamutibila mu West FM. Thank you.
Sitamchosha kanisa takatifu, najua sheria. Kwa majina muite Mwalimu Mark Mbulishe. Katika vikundi nimesimamia idara ya elimu. Analeta risala za rambirambi kutoka kwa kampuni kubwa ya West Media ambayo inasimamiwa na Mfalme Kabaka. Anasema familia pole. Natumai wenye walikuwa kwa redio jana tuliweza kupeperusha tangazo la mjomba. Anasema poleni.
Majina naitwa Luciano Andrew, nikiwa coordinator wa Bungoma South West FM, na tumekuja kuleta pole kwa mama ambaye ni ameachwa kwa sasa, yeye ni mjane, lakini yeye ni memba wetu, tunatembea pamoja naye kwa kikundi cha Muhuma. Kwa hivyo tunasema pole kwa wanamuhuma, na chairman ameweza tu kuwaamsha wale ambao wamekuja. Naomba tu nitaje kwa majina, tuko na wenzetu kutoka wananchi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Gilbert Hamasi. Nikisimama hapa nimesimamia kijana Mike. Tunashinda na yeye mahali panaitwa Bustani Tulivu pale town Bungoma, na tumetumwa ni hoteli, tumetumwa na wakubwa wetu. Kabla niseme jambo ama nisome barua aliyonipa, naomba nimpishe mwenzangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Patrick Mwangi, fanya kazi na Mike pale Bustani Tulivu. Asanteni.
Sitasema mengi, ni kusoma tu barua ambayo wanabustani wametumia Michael. Imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Condolence note. Please accept our deepest condolences on your loss of your father. Our thoughts and prayers are with you and your family during this difficult, difficult time. May God grant you strength, comfort, and peace. And may the soul of the departed rest in eternal peace. Raha ya milele umpe e Bwana. Marehemu Peter apumzike kwa amani. Kabla nimalize, kuna bahasha kidogo kutoka bustani, naomba nimkabidhi mama. Asante.
Asanteni sana. Unaona Mike?
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni awamu ya Wasenya, sisi ndio Wasenya.
Ningependa tu pia kuwakumbuka ndugu zetu Waislamu kama wapo hapa, nimsalimu asalamu alaikum, na pia wale Wakristo wenzetu wa lokoli, tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa ufupi tu, hawa ndio Wasenya, na Wasenya wengi sijui kwa nini hawajaonekana. Sengewefe baliena wameongea. Kwa ufupi tu, mimi anayesimama hapa naitwa Leonard Mutenyo. Peter huyu mnayemuona mwenda zake, sisi tuliishi na yeye, tulisoma na yeye kwa darasa moja, tulishare even names of our late father. Kwa hivyo mambo mengi katika maisha yake ya ujana, same primary school, same secondary school, ni ile tu wakati tuligawana akienda kusoma masomo yake nyingine ndio tuliwachana, lakini hata wakati tuna hustle tukitafuta kule Nairobi tulikuwa na yeye. Jambo la kwanza ningelipenda kusema hivi, Abasenya walipeza role kubwa sana katika maisha ya Peter. Number one, sisi Peter alipozaliwa, familia hii haikuwa naye katika misingi yake ya masomo. Alizaliwa kule Wasenya, akabatizwa huko, akatahiriwa huko. Kwa hivyo Wasenya hatusemi tunajisifu, lakini tunajaribu tu kusisitiza kwamba we played a big role katika maisha ya Peter. Hata kusoma alisomea huko. Mimi kitu nataka kuongezea tu hapo kidogo kabla sijaipeana hii kipaza sauti kwa wenzangu ni kwamba tulipopata habari hii tulihuzunika hakika. Sisi tumekuwa tukifanya mikutano mpaka usiku saa 4 kila siku kwa ajili ya haya matanga, na ninataka kuwashukuru tu especially Bruno, Charles na wengine ambao wako pale nyuma, wanaweza kubeba mkono tu. Bruno ndio huyo, Charles ndio huyo, na wengine wengi, Ernest ambaye hayuko, ambao hawakukuwa pale, lakini tunashukuru sana kwa sababu pia walijibidisha kwa ajili ya haya. Kwa ajili ya mama mjane, ewe senyela khubola ndi sindu silala. Peter ameenda, si tunakuomba ujaribu kutafuta uhusiano katika wajomba wa Peter. You are always absent. Bungoma ano nenda Arambano, hii sehemu yetu huonekani. Please just make an effort hata tupate kujua hawa watoto. Hawa watoto tuna uhakika mimi hawanijui. Wakati mwingine ni vizuri kusema ukweli ama namna gani? Na tuseme hivi kwa sababu tunamchongoa, tunajaribu kumwelekeza. Sasa amebaki peke yake. Esu ungusilamwira muju mnotawe. Sasa ingine panda gari kuja huko Harambee, tembea tembea. Utakuwa na jambo na ile itakuwa imekufinya kwa roho, utapata kwamba kwa kuzungumza imeondoka. Mwisho kabisa, vijana, Mike na mwenzako, mjipe moyo. Mwanzo wa maisha ya baraka wakati mwingine ni wakati unapitia kwa shida. Wakati mwingine shida inatokea na wakati huo ndio Mungu anataka kukubariki zaidi. Baraka hazitokani tu na mambo ambayo yanaelekea mazuri peke yake. Na mama, hakikisha watoto wameshika imani thabiti. Sasa ujue kama ulikuwa unazembea wakati mwingine ukiwacha atapita atawaelekeza, sasa uko peke yako. Wewe sasa ndio baba, wewe ndio mama, tena wewe ndio nyanya, wewe ndio babu, kwa sababu hawa pia ni waenda zako. Lakini asante kwa sababu pia wewe unafanya bidii. Huku nyumbani hatuna mambo mengi, tutampatia Kizito ambaye ni ndugu yetu wa Nairobi. Na kabla sijawapatia wale hawa tulio nao, watataja tu majina, sijaribu kuchukua muda kuwaelezea tu moja ama mbili.
Bamasika mukhwese mwesi mirembe. Mukhwese mwesi ni mirembe. Ese nga nimirano sinasima Luswahili tawe, imbola Lunyala, Lubukusu noluwanga. Peter Ukonere uno khwanja naye masomo Ebulimbo Primary School, ilikuwa 1978. Khwarula Ebulimbo khwamala marebo, nifwe khwaba pioneer ba 844, nibakhulanga muskuli silangwa Namulungu Secondary School. Nikhulisa namna hii, khwacha Namulungu khwasoma, khwaqualifya, khwarula Namulungu nikhucha Nairobi khuhasola. Peter bamulanga Thika Technical School, nese bananga Kenya Medical School, nenje khusomera nursing, si ndio? Lano khwakabukhana bwene awo. Lakini maisha ka Peter ngese nimirano sindamanya mbo Peter kabechanga omuchowe tawe, khwaparanga khuli basenya fwesi. Nakhamanya sa nyinga ino mbo Peter kaba omuchowe, kusema kweli. Abasale bange bali ano bosi bachowe, sikhwamanyakho ta khubera Peter khwakhebwa naye inyanga ndala bakoki, si ndio? Khusoma naye, khuqualify naye, khucha masomo namna hiyo, si ndio? Lano ebakalusinga sori nga mwikhale, Peter nomukhaye waye nga bekhala namna hiyo, basole babili abo bakholera alala. Nese nga mumanyire ese kazi khola mukabula, mimi ni nurse, nafanyanga maternity, si mnanijua? Wamama wote wenye mmekaa hapa, beba mikono juu. Wenye nimesaidia wote wananijua. Wamama, ukikuja maternity Kabula tuko pamoja. Kama kuna shida naenda Bungoma. Kama mwenye ako hapa nimemkosea, naomba msamaha, kama mimi mkunga mkubwa. Kwa hayo machache nasema asante kunisikiliza. Asante. Naitwa Achilles Wanjala Hukumu, Kabula wananiita Omukuka. Asanteni.
Aba masika, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Sitaongea mengi lakini pia mimi nitasemako tu 1 2. Khumera bananga John Wanjala Were na Peter Ukonere uno pamoja nende Akiliusi uno nende Leonard nende undi aumao bamulanga bali Anthony. Bano no bali na makhala befwe. Mnaelewa kitu inaitwa na makhala? Yaani mimi nilitahiriwa mbele yao. Sasa hao ndio walikuwanga wadogo, sisi tunatuma hapa na pale. Sasa na ni watoto walikuwa wananipenda sana. Walikuwanga waine. Wherever I will step, they will always be there. Nikucha mukhala kusoka, neswa bekesyo kusoka. Mwawulire lyene no ukhwaye ng'ombe, bali chono uliena, kulisa fwesi. Lano katika hiyo hustling ya Nairobi pia tukakuwa na Peter. Sisi nikihustle huku, yeye pia akihustle huku, lakini baadaye yeye akaenda huko na mimi pia nikaenda mahali nilienda. Hapo ndio.
Tumsifu Yesu Kristo. So napenda kuwashukuru nyinyi, sisi zote ambao tumekuja kushuhudia safari ya ndugu yangu, safari ya rafiki yangu, safari ya mwanajumuiya mwenzangu. Sisi zote Mungu alituumba na pia zote kila mtu ajui ni saa gani, ni siku gani, itakuwa njia gani. Ni hivyo tu, hiyo ni si kifo, yaani semaga death is a mystery. So tukubali tu, tumwache ndugu yetu Petro aweze kukutana na Mwenyezi Muumba wetu mbinguni. Nasi siku ikifika pia tutaweza kukutana naye. Wale ambao wanaingia kujeni tu, tulikuwa na nyinyi Nairobi. Angalau tuchukulie picha pamoja. Okay, huko Nairobi wakati Peter alienda, ile estate tunakaa kunaitwa Githurai. Githurai, Muluya ni Muluya tu, ukuwe Muwanga, ukuwe Mbukusu, ukuwe Mwidakho, kutoka Busia, hatuna mpaka. Na pia hata kabila zote tunakuwa kitu kimoja. So wale ambao tulikusanyika kwake, tuliona ni vizuri tuwe na kamati ili tuweze kujiandaa jinsi ya kusafiri mpaka hapa. Namshukuru Peter, alikuwa mwepesi sana, kwa sababu wakati mtu alikuwa anapatiwa kazi hakuwa anakataa, na wote tukakubali kufanya kazi kama ndugu na dada. So mimi ndio nilikuwa nimechaguliwa kama kucoordinate mwenyekiti, alafu takawa na kamati treasurer, najua tu vile inakuwa na mnaelewa. Juzi tumekuwa December, si ndio? Tumefika January, watoto wameanza kutafuta, wazazi wameanza kutafuta mambo ya school fees, kufanya nini, vitu mingi, kwa sababu pesa mingi zilikuwa zimeisha December. Lakini nashukuru nyinyi wote, sisi wote, ile yote Mungu alikugusa ukatoa, ubarikiwe mara mia. Kwa sababu ukiangalia wakati Peter alienda na saa hizi ni kama wiki mbili peke yake, na tumeweza kufika hapa. Tuzidi kuwa na moyo kama huo huo. Ukisikia mwenzako hata kama mjua na shida, ukipita pale lia na yeye. Tusipende tu kwenda kwa sherehe, lakini hata pale mwenzako ana shida, ili tuweze kusaidiana, ndio maisha ya duniani hii iweze kuwa nzuri. Shemeji yangu Evelyn, mambo mengi Nairobi umeelezewa, umeenda kanisani, umesikia mahubiri, tuna watu wamekuja kufanyia counseling hapa, wamekuelezea mingi. Vijana wa Mike, vijana wa Peter, mmesikia mambo mengi. Hiyo ni dunia tu, mtaendelea kuwa vizuri. Hata mimi nakumbuka babanga niwache nikimaliza tu form 4. Lakini sasa Mungu alinisaidia na niko vile nilivyo. Kitu ya muhimu, upende kanisa. Mpende kanisa. Sio Evelyn na watoto wake peke yake. Hata sisi ambao tuliko hapa, kama uendani kanisani, tafadhali, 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 mara mia jaribu upende Mwenyezi Mungu ndiye alituumba. Ukirudi utarudi kwa. Sitaongea sana kwa sababu katekista yuko hapa, atazidi kutuhubiria pia kutuhimi. Lakini kitu ya muhimu, ukimpenda Mungu mambo yote yako yote itakuwa sambamba, sawa?
Daima na milele. Mimi siku hii ya leo niko na huzuni sana kwa kumpoteza mwenda zake. Alikuwa shemeji yangu Peter, alikuwa cousin ya aliyekuwa pia marehemu bwanangu, na tumetembea sisi sote pamoja tangu nilipoingia Nairobi. Tumetembea na Peter huu muda wote. Hata mara mingi mimi humuita tu Peter kwa sababu ni rafiki na tena ni ndugu yangu. Kwa hivyo nilikuwa na huzuni na bado niko na huzuni, nimempoteza mno. Ninashukuru sana marafiki ambao tulijiunga pamoja pale Nairobi kuandaa hiyo kamiti na ili tukahakikisha kwamba Peter aweze kuzikwa, aweze kusafiri salama na tukaweza kusafiri salama. Na kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alituwezesha kwa hayo yote ambayo tulifanya kwa maombi na kwa matoleo yote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye alituwezesha kuweza kufanya mipango ya Peter kufaulu na tukafika hapa siku ya Alhamisi. Namwambia mwenzangu Evelyn, pole sana, tutatembea pamoja, maanake Mungu ndiye anatupa nguvu, hakuna mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Lydia Nelima.
So hata kwa mengi sana, sijui kama kabla nipatie Angoa Peter kuongea Wasenya, sijui kama kutoka Nairobi tuna rafiki wa Peter sana hapa anaitwa Dr. Were, walikuwa wanatembea naye wakati wote, awasalimie tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Joseph Were. Nilikuwa rafiki mkubwa sana wa Peter. Na tuliwahi kuja na yeye, tumetembea naye sana, akanisaidia kwa mambo mengi kikazi na nini. So urafiki wetu ukaendelea mbele hadi niliwahi kuja hadi kwa hii boma. Tukakaa hapa siku kadhaa, karibu wiki mzima. Tukiwa kwa hii boma akanitembeza. So ni area nilikuwa nafahamu sana. So ningependa tu kusema pole kwa familia na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Patie mama mmoja turudi kwa Wasenya. Pastor, Tukiwa Nairobi ametushikilia sana, hawezi kosa kuwasalimia.
Dada yangu aliye kama mtoto wangu Eva, watoto, wageni wa Peter wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwangu Peter ni Mulamwah na tena ni mtoto kwangu, ni kwa sababu huko Nairobi tuko na wazee kwa wale wameoleka kwa boma ya Wasenya, na mimi ni I think at the moment mimi ndio mkubwa huko Nairobi. Nimependa heshima Peter alikuwa ananipatia, na nikikutana na Mwalihwa anajua tu namuita wewe Toto na anakubali. Na hakika tumetembea pamoja tangu Peter akuje Nairobi, tangu Eva akuje, tumekuwa jamii moja, na nashukuru marafiki na wote wa Nairobi kwa kazi ile kubwa mmefanya. Mimi nakaa mbali nao, lakini tuko kitu kimoja na tumekuwa tukishirikiana mpaka wakati wa sasa tumefika. Peter haswa alikuwa anakaa karibu sana na Mulamwah Kizito, na wote wananipatia heshima ile ya wewe ndio mama wetu. So nasema ni asante, tuachilie Peter atembee vyema kwa njia ya kiroho. Mungu amkumbatie. Na Ivana watoto tumeongea, na sisi yetu tutaendelea tu kuomba. Mungu.
Asante kunipa hii nafasi. Bibi yangu naye hawezi fika hapa kimila, kwa sababu bibi yangu anafuata mama wa Evelyn. Na kwa hakika vile unaona Evelyn huyu na huyu bwana wake, Evelyn alikuwa anaishi na mimi Nairobi. Kizito ule ambaye ameongea ananijua very well. Tulikuwa tunaishi nao mpaka kijana akapata huyu mtoto kwa nyumba yetu Nairobi. Na nimeshukuru sana. Mungu aweke Peter mahali peponi. Asanteni sana. Mzee mwenyewe ako mgonjwa na mimi nimekuja nimesema asante. Mungu ambariki.
Ema na milele. Sifa za Mama Bikira Maria. Kabla sijaanza, natumai kokote mlipo hatutapata nafasi tena. Naita kwa mara ya mwisho ya kwamba wale ambao wanaita Peter Mjomba waje na nafasi ya kipekee. Kiongea hivyo, najua wasichana wako katika upishi sehemu mbalimbali. Mufika hapa ndiposa tumalize risala zetu tukimalizia kabisa. Kama sijaendelea, kuna ndugu wetu wakubwa hapa George, popote walipo, Jumaa ulikuwa waje hapa mbele. Asanteni, karibu.
Karibu. Mike ameenda wapi? Kwaya sawa, kwaya sawa. We shall start with those who are around.
Habari zenu? Mimi ndio naitwa Previan Danson, the last born of my father. Nikisimama hapa nashukuru sana, babangu amelazwa. Nilikuwa nampenda sana. I was beloved sana. Hadi sasa ukiniangalia hapa, yani siko fiti. Niko empty tu ndani. Yaani nashangaa vile nitasonga mbele. Lakini kwa sawa tu ya Mungu yenye imepangwa imeisha. Nashukuru Mungu sana, umemlaza pema. Asante sana.
Habari zenu? Mi kwa majina naitwa Michael Kwisia Wafula na I'm the first born of my dad. I truly missed him kabisa. Sina mengi ya kusema, ni yao tu. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Evelyn Oluoch Melody Wafula. Aliyelala ni mume wangu. Tulianza kuishi na yeye mwaka 1999 na tukabarikiwa na watoto wawili, that is Michael being the firstborn and Brevian the second born. What I can just say, for the duration tumekaa na Peter, actually he was a loving husband. As hakuwa ule mtu ambaye anapenda vita, and then alikuwa anapenda familia yake sana. As Brevian amesema, niseme yeye ndio mtoto wa baba. Anything that tulikuwa tunataka, we used to go through Brevian. Yeye ndiye alikuwa akisema ndio kusema. I know it's a big challenge to him, but tumweke kwa maombi na Mungu atazidi kumlinda. Na mimi as a mother, I'm going to give him and Michael whatever they will need, the support that they will need from me. Nitajaribu sana to stand in as a father, at same time as a mother. Sitawaangusha. Na nyinyi, I hope you are not going to fail me. Sawa? Me, I will try my best. Wanakanisa, nasema asanteni sana kwa kuja kushirikiana na sisi wakati huu mgumu. Ni wakati mgumu sababu hata sina la kusema. Unajua mtu akigonjeka, at least unakuwa na kitu ya kusema, alipitia 1 2 3. Lakini kwa yeye ni simu mimi nilipokea tu. And in fact hiyo siku nilipokea hiyo simu, nilikuwa nimetoka matanga ya my cousin, mtoto wake wa grade 5 alipass tarehe 20, tarehe 31st, kama tunavuka 2026, just few minutes to 2026. So nikaenda hiyo burial. Hiyo tu siku nikitoka hivi at around 9 ndio nikapokea simu what has just happened, vile tumeelezwa hapa. Actually nilishtuka na nilikuwa na Michael kwa nyumba. Mtoto alilemewa. Sijaiona mtoto kijana akishtuka vile alishtuka. It was a shock to him. Na mtoto alishinda kwa choo. Namuuliza ni nini? Mtoto ako tu kwa choo. Na alikuwa tu sawa. So what I'll just ask you to put us in prayers, na hata mimi nipate nguvu za kulea hawa watoto. Mengi ama tribute yangu nitaalika Madam Lydia awasomee. Asanteni sana na mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Sauti ni yangu, lakini maneno ambayo nitakayosoma inatoka ndani ya roho yake. Tribute from Evelyn to his late husband, Peter Wafula. My dear and only husband, it's unbelievable to me that right now I am here forced to say goodbye to you. I'll miss all those lively moments we used to have together as couples, not forgetting those evening smiles and lovely words, my love. I used to hear from you now that you are gone. Indeed, it will be a wide gap to be filled by anyone. My love, you will always remain in my heart as the only man who meant and knew what my mind and heart needed. Go shining as you will always remain in my heart and have very wide and unfillable gap. Shine your way, my love, until that day we shall meet again. I loved, I loved, I loved, and I will always love you. For we loved you, but God loved you more. Amen.
It's a sorrowful moment to us, this time that we are sending you back to your Creator. It's with heavy hearts that we will no longer see you again on this universe, remembering all the light moments we had and shared from the day, not forgetting each evening sitting we used to have with you, heavy and gratitude, especially today's life and the education we used to have from you. Dad, we love you, and it's what? Continue.
Okay, nitasoma kwa niaba yake, ameshindwa. Dad, indeed it's a sorrowful moment to us this time that we are sending you back to your Creator. It's with heavy hearts that we will no longer see you again on this universe, remembering all those light moments we shared from day to day, not forgetting each evening sitting we used to have with your heavy and healthy guidance, especially with today's life and the education line we used to have from you. Dad, we loved you and we do appreciate all the moments we had you, and we promise always to adhere to your fatherly healthy advice. We loved you, but God loved you most. Shine all your way back to your Creator. Your lovely sons, Mike and Brave. Thank you.
Tafadhali tunaanza mambo ya kanisa. Kama simu yako iko kwa loud, iweke silent mode. Kofia itoweke kwa kichwa kidogo for almost 1 hour, na tuweke Peter katika hali ya maombi. Kwaya karibu, mwalimu karibu. Mungu amlaze roho yake mahali pema mbinguni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, karibuni tuweze kuwafariji ndugu na dada zetu na mama mjane kwa kupoteza mzee. Najua ni uchungu, lakini tufanyaje? Yote tuweke kwa Mungu, tuweze kuombeana tukijua ya kwamba nasi siku moja tutaweza kukutana ndugu yetu Peter Wafula Mudenyo katika maisha ya milele. Kwa hivyo tushirikiane kwa pamoja, tuwe kitu kimoja katika sala hii, ili ndugu yetu aweze kumfikia hakimu Mwenyezi Mungu kwa pamoja na sisi, ambapo tutakuwa siku moja huko. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Mungu ulibariki kaburi weke na malaika mtakatifu alilinde. Na huyu ndugu yetu Peter ambaye mwili wake utazikwa humu afurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu na dada zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao. Twakuomba utusikie. Usipokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu ndugu yetu Peter. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele mpe Peter, e Bwana, apumzike kwa amani. Ualikwe ishara ya mkombozi wetu aliyetukomboa kwa ishara hii, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Atubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHerb Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe kisha upige simu 07 28 052 074 Bungoma Town.